Hi everyone, welcome back tena jikoni, na leo tunapika super moist chocolate cake. Kama unavyoona hapo katika bakuli langu nimeweka sukari kikombe kimoja, mayai mawili. Hakikisha mayai yako sio baridi. Utapiga vizuri mpaka itakapokuwa nyeupe na nzito. Nimetumia hand mixer, unaweza kutumia mchapo, lakini itakuchukua muda kidogo. Kama unavyoona hapo mayai yangu yako tayari. Nitachukua siagi ambayo nimeyeyusha na nitaweka kwanza nusu. Nimetumia nusu kikombe, nitaweka nusu kwanza ya nusu kikombe ambayo ni kaa robo kikombe, alafu nitamalizia. Hii nimepishanisha kwa sababu ya kuepusha mayai yangu kushuka, yani ile hewa ambayo tumeingiza kwenye mayai kupotea. Baada ya kuchanganya vizuri kama dakika 2 hivi, nitakuja kuweka unga. Nimetumia unga kikombe kimoja na nusu, kokoa robo kikombe, nimetumia na maji ya vuguvugu nusu kikombe. Baada hapo nitakoroga vizuri pia, na vitu vyangu hivi vyote nimevichekecha pembeni, nishavichekecha and then ndo nikaja nikaviweka. Kwa hiyo hakikisha unachekecha kwanza vitu vyako vyote vikavu, na ni vizuri zaidi kuvichanganya vyote kwenye bakuli moja, lakini mimi sikuchanganya kwa sababu msingeelewa kwa haraka. Kama unavyoona hapo nimemalizia unga wangu ambao umebaki, alafu nitaweka baking powder robo kijiko cha chai, baking soda kijiko kimoja cha chai, pamoja na chumvi robo kijiko cha chai. Okay, nitachukua spatula yangu na kukoroga vizuri kama hivyo. Baada ya hapo nitachanganya vizuri kwa kutumia mashine ili kutoa yale mabuje mabuje ya unga pamoja na vitu ambavyo vikavu vimefungana havijaingia vizuri. Nitachukua vanilla ama mimi nimetumia lemon flavor, nimeweka 1 teaspoon, kijiko kimoja cha chai, alafu nitachanganya vizuri kama hivyo. Mchanganyiko wangu uko tayari kwa kuendelea na hatua nyingine. Nitachukua baking tin ambayo ni inchi 6, nimepakaza unga pamoja na cocoa. I mean siagi, cocoa nimechanganya na unga, alafu nitaweka hapo mchanganyiko wangu wote. Na hapa tayari nisha preheat oven langu kwa muda dakika 10 kwa moto wa 180, and then nitaoka kwa moto wa 160 kwa dakika, I mean lisali moja. Na ukiona bado ukichomeka kijiti inatoka kibichi, unaweza ukarudisha kwenye oven kwa almost kama dakika 10 kwa moto huo huo. Hakikisha keki yako inatoka kijani, ukichomeka kijiti kinatoka kikavu. Nitapitisha kisu pembeni ili kuhakikisha keki yangu inatoka vizuri. Umependa video hii mpaka hapa tulipofikia, please nakuomba usiache ku like, comment na share kwa marafiki na pia waweze kufaidika. Utaiacha ipoe, lakini mimi sikuvumilia mpaka ipoe kabisa, nilikata na nilikuwa na hamu sana na chocolate cake. Kama unavyoona hapo ni mchambuko wa hali ya juu. So guys, thank you so much for watching. Nawatakia siku njema na nawapenda sana sana sana. Tukutane next video. Bye bye.